Endelea na mastori na tumekutana na kocha wa upande wa Ndondo Cup, atajitambulisha kwa majina na tumeona hapa ni usiku, atatuambia nini amefuata hapa na kwa majina yake. Blaza, habari za saizi?
Salama.
Kwa majina, watazamaji wa Family Online TV wangetaka kujua kwa majina yako.
Mimi naitwa Alex Epidoro maarufu Akshavin. Yeah.
Umekuja hapa kama nani blaza?
Mimi nimekuja hapa kama kocha wa Ndondo Cup.
Ndondo Cup. Mmepata ushindi. Nini cha kuambia watu na mategemeo yako kwenye mechi ambayo imechezeka leo yalikuwa yapi?
Sawa, sie Ndondo Cup sie tuko kama tunataka kukumbusha zaidi sana mpira ambao tulikuwa tunacheza Afrika. Ya, na kutaka kuonyesha hawa wadogo zetu ambao wakuja kuchezea mpira hapa, tunataka kuwa push zaidi sana. Sisi kama Ndondo Cup tunataka kuonyesha wadogo, kuwapatia moyo wa kufanya kama sisi ambao tulicheza mpira Afrika na huku tunaweza ukaweza. Yeah.
Mmechukua kombe, hamjapewa kombe, mnakuja hapa usiku ndio mnataka mpewe tunzo. Hii imekaaje kitaalamu?
Sasa kufuatana na taarifa nani taratibu zaidi sana za hii festival ya inatakiwa tulicheza mechi asubuhi ya ikaonekana kombe zote zaidi sana inatakiwa tupewe hapa huu usiku, ndio maana tumekuja hapa tuchukue kombe yetu na sherehe iendelee.
Kama unavyoona hapa, matumaini yako umeyachukuliaje? Kama unavyoona watu wapo nje, wengine wanafanya ma interview hapa. Hii nini ambacho umejisikia kama wewe kocha wa timu na timu imecheza vizuri kama tulivyoona na mimi nimeshuhudia, nini mategemeo yako msimu mnaokuja?
Ya sisi tunataka kuambia tu wachezaji wote ambao wanataka kujiunga.
Tupo na kocha ambaye alichukua kombe ya Ndondo Cup ambayo ilikuwa inachezeka hapa, maana ni ilikuwa Dafesta. Blaza, habari za saizi?
Salama.
Uko poa?
Uko poa.
Kuna watu wanakufuatilia kupitia Family Online TV. Hivi unaweza ukashare na wao nini kuhusu tuzo ambayo ulipata hapa kutokana na wewe ni kocha bora? Nini ambayo unaweza ukawaambia?
Kwanza niseme tu shukrani kwa wote ambao walioniona na hongera ziende kwao kwa wote walionifuatilia system zangu na mambo yangu yote ambayo niliyoyafanya katika uwanja. Mwenyezi Mungu awabariki.
Hivi nini ilikuwa ugumu kabisa? Maana mmecheza karibia mechi mbili kwa mkupuo. Mechi ya kwanza mmecheza saa 3, mechi ya pili mkacheza saa 5. Nini kilikuwa kigumu cha wewe kupanga kikosi hadi ukapata matokeo?
Kwanza niseme ya kwamba mechi iliyokuwa ngumu sio fainali. Mechi iliyokuwa ngumu ni mechi ya nusu fainali.
Nusu fainali.
Kwa sababu ilikuwa mechi ambayo iliyoandaa fainali, lakini ilikuwa ngumu zaidi.
Hivi kwa upande wa kikosi chako, watu wanasema kwamba ikiwezekana hata kesho kuje timu mnaweza kucheza naye. Hii ni kweli au ni uzushi tu?
Kwa imani na wachezaji ambao ninao, ni kweli tunaweza tukacheza game nyingine, lakini niseme ya kwamba matumaini yangu ni kwamba wachezaji kwanza wavute subira na watulie kwanza, kwa sababu kuna wachezaji ambao wametoka mbali, state mbalimbali, alafu pia wametembea kwenye vyombo vya moto. Hivyo pia niseme tu ya kwamba kwa utayari wa kucheza game kesho sina imani.
Maneno mazuri kutoka kwa mashabiki zako wa Ndondo Cup ambayo ni timu ambayo inaunganisha watu kutoka sehemu mbalimbali, unaweza kuambiaje ili wapate kuwa na shauku na kuwafuatilia sana?
Shida ni kwamba mashabiki huwa wanataka waone game kwa kila muda na kila dakika na kila saa, lakini sisi kama vile walimu aidha makochas huwa tunaangalia performance ya wachezaji na walichokifanya uwanjani. Sidhani kama wachezaji wanaweza wakaweza, lakini kwa mashabiki lazima wana imani ya kwamba game zote zile ambazo zinaweza zikapitika Huwa wana imani ya kwamba wanaweza wakashinda, lakini sina imani ya kwamba wachezaji wangu ambao niko nao wanaweza wakacheza gemu nyingine bila wao kutulia. Sina hiyo.
Kocha, una tuzo mkononi, nini cha kuambia mashabiki zako ili wapate kukuamini na kukupa sapoti zaidi sana? Una tunzo na hii tunzo unaipeleka kwa nani kocha?
Kwanza tu niseme ya kwamba tuzo hili nimelipewa kwa sababu ya performance na kitu ambacho nilichokionyesha katika michezo miwili ambayo ilikuwa imefuatana. Mchezo wa kwanza nimeupiga asubuhi, mwingine nikaupiga mchana. Kwa hiyo performance yangu niliyoionyesha na kitu ambacho nilichokifanya kiliwapa mashabiki matumaini ya kusema ya kwamba naweza nikafanya zaidi. Lakini pia niseme tu ya kwamba tuzo ambayo niko nayo ni tuzo ambayo inaweza ikaleta hamasa kwa makocha wengine na kufanya mambo mengine zaidi ya haya niliyoyafanya.
Asante sana kocha kwa muda wako, tunakuomba ujiandae na najua kipo kipindi kingine kitakuja na tutazidi kupiga mastori kama tulivyopiga mastori hapa kwenye festival, na asante sana kwa muda wako.
Mwenyezi Mungu awabariki wote watangazaji pamoja na viongozi wote ambao wameandaa sherehe hii ya DAFESTA. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuko pamoja.
Asante sana.
Haya.